Nilikwambiaje kuhusu kichumba?
Amna, mimi nilikuwa nakutafuta kila mahali nimekukosa.
Unanitafuta tena mimi kivipi mami?
Yaani mimi nilikuwa nimelala kule naamka
Nilikuwa toilet bwana.
Ila samahani.
Mbona kama hivyo tena? Shida nini mama?
Umenishtua.
Hamna bwana. Hello tukalale.
Salama kwema.
Kwema, za kutokako huko.
Huko bomba vipi?
Wewe ndo bonyeza eh?
Ndo mimi umemind flag
Amna, sio hivyo. Samahani lakini. Wewe yani una dada yako?
Ndio na dada yangu. Kama unavyoona mimi na yeye uko hivyo.
Ipo hivyo kivipi? Sijakuelewa yani.
Nikimaanisha cheupe mangala kama mimi nilivyo.
Ah, hapo nimekuelewa. Yani ipo hivyo hivyo kidogo, yani neno la utata.
Ndo mimi. Na poa, niambie.
Bwana ile dada yako yule kaolewa pale, sawa.
Ndio.
Lakini yani ile sehemu ile kidogo yani sio sahihi.
Odi.
Sio sahihi kivipi kwani?
Yani kiupande wangu mimi hapa yani naona yani namuonea hadi huruma.
Kwa nini?
Yule mwanaume wake ni mbaya sana pale mtaani.
Mbaya.
Yaani nikimaanisha hivi, yani ni mchawi.
Ngoja nikuulize. Hivi ushawahi kuonana na dadangu ukampa hizo taarifa?
Ndio.
Basi mtu mwenyewe ndo wewe. Kumbe muda ule ni wrong number, nikaenda kwa dada yake Chadu Amigo. Kumbe mtu mwenyewe ni hapa hapa jirani na sisi.
Ndio mimi ndio.
Wewe umeshuhudia watu hao wakiolewa wakiwa wanafariki? Ushawahi kuona iko kitu?
Hamna.
Sasa kwa nini unaleta habari ambazo hazina niliuthibitisho wake?
Yaani watu wengi sana najua, ila mimi ndo nimekuja kuwapa yani tahadhari.
Sikia. Naomba geuka, rudi ulipotoka, alafu niache na mimi niendelee huko nilipotoka. Mimi najua mama flag.
Utakumbuka maneno yangu.
Acha nikumbuke mama wewe baba wa taifa.
Sawa, utayakumbuka lakini.
Potelea pote bwana.
Sawa, mimi napotea.
Mnatuona mnapendeza sasa hivi tunang'aa, tunakula misosi mara saba na kuja kuleta nilio.
Mnang'aa mali za kishirikina zile. Sawa, mimi naachana maisha yenu.
Safi tu.
Bonyeza.
Kama kaa. Vipi mbona mkuku mkuku?
Da. Wewe acha tu ndugu yangu.
Ehe, nakusikiliza.
Kule kwa shemeji yako, shemeji yako, shemeji yako na vimba sasa hivi mwenye.
Shemeji yangu kafanyaje? Kafariki au imekuwaje?
Wewe acha hajafariki ndugu yangu.
Kapata matatizo.
Shemeji yako ni pale Nuksi mwana. Yako mimi ndugu yangu nimeamua kuja kukuchana ndugu yangu. Siwezi kukaa naye kuweka kitu rohoni kwa ajili yako. Wewe mimi ndugu yangu bonyeza ndugu yangu yule shemeji yako. Nuksi, sio mtu mzuri hata kidogo, sio mtu mzuri hata kidogo yule shemeji yako.
Sauti nzuri vipi?
Nimetoka kwake sasa hivi hapa. Nimekutana na vitu vya ajabu ajabu. Ndugu yangu ndo sasa kuja kwako hapa kuja kukwambia ndugu yangu bonyeza.
Oh, sikiliza, sikiliza.
Yule mtu sio mtu mzuri. Nisikilize ndugu yangu, sione kama nini. Yule mtu sio mtu mzuri, mkalie mbali na mwambie dada yako kabisa. Yule mtu sio mtu mzuri hata kidogo ndugu yangu.
Oh, unajua nimetulia, nimekusikiliza kwa makini lakini naona vitu vyako sivielewi. Kwa mwanangu amigo. Yaani vitu unavyoletea sijavielewa. Naletea habari za kisichana.
Habari za kisichana mimi nikuletea habari za kisichana bonyeza. Nikuletee mimi habari za kisichana. Ndugu yangu tumetoka wapi mimi nikuletea habari za kisichana? Mimi mpaka nakwenda nitembee.
Tembea, tembea bwana, tembea.
Eh?
Unaletea itikadi za kidada mwanangu, tembea.
Itikadi gani sasa kidada? Bonyeza. Ndugu yangu mimi nakwambia, mwambie nili mwambie nani mdogo wako.
Tembea bwana.
Yule mtu anaishi naye sio mtu mzuri ndugu yangu.
Unajua walimwengu bwana. Wote wivu, kisa dada yangu sasa hivi kaolewa na mtu anayejiweza.
Mimi nina wivu.
Sijategemea kabisa. Yaani mwanangu Amigo analetea habari hizi za kidada. So kesi.
Zimu alitaka.
Naulika.
Zimu alitaka.
Naulika.
Zimu alitaka.
Naulika akulungwa.
Kijana,
Ndiyo akulungwa.
ule muda wa kafara sasa umetimia. Tunaomba ufanye kama ilivyo ada, na ile safari tuliyokuahidi, baada ya kukamilisha jambo letu, itakuwa tayari imekamilika na utakuwa maarufu zaidi ya ulivyo sasa hivi.
Naam akulungwa. Naulika.
Kwa heri. Zimu alitaka.
Naulika. Namale.
Zimu alitaka.
Naulika akulungwa. Akulungwa.
Zimu alitaka. Asante sana. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda.
Mengi.
Na bosi.
Hem, njoo kwa ndugu yangu moja tuongee.
Ndio bosi.
Sasa ndugu yangu, bwana Maji Mengi, nimekuita hapa mwenyewe unaelewa.
Ndio bosi.